Okay, kama vile mlishaona kama hii ni mashini ya gym nzuri sana kwa wale wenye matumbo manene, wale watu wazito, wenye wadhaifu wa mishipa. Hii itakusaidia. Nataka kukuonyesha hii ndio box utanunua iko hivi, alafu humu ndani utakuta ndio mashini yenyewe iko ndani. Nitakuonyesha vyote vyenye viko hamo na namna ya kufunga haraka haraka. Haya basi, unifate, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivi ndio itakuja hivyo unaiona. Okay. Naiweka hapa chini. Mwingine huyu. Mwingine huyu. Hii ni catalog yake, menu, user manual. Hii ni miguu yake, pedals. Ilikuwa kwenye karatasi wametoa toa tu watoto. Nyingine hivi. Hii ni kompyuta yake. Hii ni cross spanner. Hii ni Allen wrench ya kufungia na hii ni nut yake. Haya. Na betri ya kompyuta hii. Vile unavyoona hapo, nataka kuanza nifunge kimoja kimoja. Haya, tunaanza na huyu. Huyu anakuja, lakini hatua ya kwanza unamfungua hivyo. Rudia nyuma kidogo. Unamfungua hivyo. Hii miguu mimi nimeshafunga, inakuwa na nut zake hizi ni mbili nut. Huu mguu unaufunga tu hapa chini na mwenzake huyu unamfunga hapa chini. Okay? Na nati zake mbili hizi. Kisha hatua yenyewe inafuata baada ya kufunga hapo, huyu, si unamwona huyu? Ili aenee vizuri hapa, inabidi unamkunja kidogo. Unaona vile? Unamwona hivyo? Huyu inabidi umrudishe kidogo. Huyu ule ndio anafanya akamate sawa, poa, sawa pale. Okay, acha nitafute nut wake sasa. Acha nimtafutie nut. Nut wake ni huyu. Nut huyu. Okay? Tunamshusha hapo fasi yake. Kama vile unaona. Namfungua kwanza hapa. Oh. Okay. Kamata wrench sasa, huyu spana unamfunga hapo. Rudisha nyuma kidogo. Hajafika kabisa. Okay. Kisha tunakamata huyu bwana huyu.
Pamoja na huyu nut wake huyu. Unamuingiza hapa kulingana na urefu wako, kulingana, hapana hivi hivi. Okay. Nafikiri unaona vile niko namfunga hapo. Haya, kisha kumfunga hapo, utamchukua huyu vyote viwili na Allen wrench pamoja na cross spanner, utawachukua wote. Kisha huyu, unaona alama hivyo wanakuwekea hapa, na hii alama iko hapa, nafikiri unaona hivyo, ina tundu zake mbili hapa mbele. Nitoe hii nati zake, natoa nati hizo, kisha huyu atenda hapa hivi. Inabidi nati yake kuifix mzuri, kama ufix mzuri haitaingia, inakusumbua sana. Ona mwingine amechomoka hapo, unamuingiza hapo hivyo. Oh, samahani. Kisha unamwachia hapo hapo. Unaona mambo ni poa. Unaona vile unakaa hapa, hiyo green arrow namna inavyokaa. Kisha unafunga nati zake. Okay. Huyu atakusaidia hapa, huyu anamfunga huyu. Good. Good job. Unaenda na hapa. Kama umejua kufunga baskeli hii haikusumbui, lakini kama hujui kufunga baskeli inakuletea matatizo.
Rudia nyuma kidogo. Okay. Okay, nafikiri hapo poa. Kamata kompyuta yake. Hii ni kompyuta yake. Unafungua hapa. Unafungua hapa. Hii betri yake ina plastic. Unaondoa hiyo plastic ili iweze kutumika vizuri. Unaondoa plastic hivyo, kisha una insert battery yake vizuri hapo, negative ku positive. Okay, nafikiri unaona hivyo imewaka hapo. Okay, na huku nyuma kuna sehemu ya kuingiza hapa hapa hivi vile unaona ya unageuza hivi, usigeuza hivi, hapana, unageuza hivi ikuangalie wewe tayari. Hapo nafikiri unaona vile inakaa ya. Unaona hapo umemaliza. Huku sasa chini kuna kamba zake hizi tatu za kukusaidia kufanya nini? Acha tumrudishe kidogo juu, tuingize kamba. Kamba wa kwanza huyo, kamba wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nafikiri unaona hapo. Okay. Kisha hapo tunataka tufunge sasa miguu yake miwili tu ndio inabaki. Hapa unaona ni right side. Right side. Tunatafuta pedo right side. Umemuingiza hapa na nafasi yake, na nafasi yake hapo. Unakamata huyu cross spanner, ndio kazi yake huku. Nafikiri uko naona hivyo. Mwenye alifunga baskeli hii ni rahisi sana kwake. Yeah. Okay. Mashallah. Good job. Nafikiri unaona hapo. Tunaenda left side. Left side nayo ni vile vile unaona hapo peko left na pedo anaandikwa naye left. Okay. Naona ukimaliza hapo tayari utakuwa umemaliza kufunga mashini yako kama vile unayoona. Inachosalia pale nitakuonyesha namna inavyotumika kwa gym.